Beshi safi. Sisi Wanambulu tuna imani kubwa sana na serikali ya awamu ya tano. Kwake yeye Mheshimiwa Rais na waandamizi wote wa serikali wakiwemo baraza la mawaziri na watendaji wote serikalini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nimshukuru Mungu sana, leo tuko Dongobesh na umekuja kulizindua baraza hili la ardhi la wilaya. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kweli kwa kuteua wewe kuwa naibu waziri kwenye wizara hii ya ardhi. Mungu ambariki na kubariki sana pamoja na wewe. Umekuja kulifanya jambo ambalo Mbulu tulisubiri kwa muda mwingi sana. Mbulu, wananchi wa hapa walikuwa wanatoka kilomita zisizopungua 120 kufuata baraza la ardhi iliyoko Babati. Nafikiri unaona watu hao walivyo na wanasubiri kwa hamu jambo hilo la kufungua baraza la ardhi la wilaya. Sana kwa Mungu azidi kupa afya njema.
Nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kukukaribisha tena katika wilaya yetu ya Mbulu. Kuja kwako ni faraja ya wananchi hawa. Karibu sana.
Saita Kaidoma Kawayodido. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wananchi na wote mnaonisikiliza, wizara inapenda kupongeza kwa dhati kabisa uongozi wa mkoa na wa wilaya hapa tulipo. Juhudi hizi za kuweza kuwa na baraza hapa, nadhani nitakuwa mchoyo wa fadhila kama hatutampongeza sana mbunge wenu Fratel ambaye amewezesha hili. Kawaida sisi hatujengi majengo ya ofisi kwa ajili ya mabaraza. Kwa hiyo wabunge hao wawili wakasema wanalohitaji. Katika kusema kwamba wanalohitaji, sisi tukasema mkiwa tayari mtuambie, tunachohitaji ni jengo. Frateli akasema hapa sasa, hata kama ni kutumia pesa za mfukoni, lazima kazi ionekane na ifanyike. Amejitahidi, amefanya kinachowezekana kwa kushirikiana na wenzie. Jengo tunaliona leo ni jengo zuri ukilinganisha na majengo mengine ambayo tunakabidhiwa kama majengo ya mabaraza. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuliona hili na kuona kwamba unatatua kero za wananchi wenu pamoja na viongozi wanaojali huduma kwa wananchi waliowachagua. Angekuwa ni mbunge mwingine tu alikuwa na sababu gani za kuweka hela yake hapa kutengeneza? Kwa sababu ameona mnapata shida kwenda mbali kwa ajili ya kusikiliza kesi, lakini kesi nyingi ziko hapa. Kwa hiyo akaona ni jambo la msingi kuweza kuleta baraza hili hapa. Ipo na ukarabati umefanyika vizuri, na tutaingia ndani tutaliona na kila
Kata pale basi tutapiga vigelegele na makofi kabisa ya kutosha. Imezinduliwa rasmi jamani, Saita. Anashikana pale anasalimiana na waheshimiwa wabunge. Wana baraza tole tuka mwenyekiti yuko hapa akamshika mkono mwenyekiti wa baraza akamshika mkono pale, ndio umezinduliwa na kazi imeanza hivyo. Wale wazee wa baraza na wenyewe wamshike mkono mheshimiwa.
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze.